Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya dada taifa OTHF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bara kutoboa siri juu ya ugonjwa ambao umemuua mwigizaji wa tamthilia ya Mzani wa Mapenzi, Huba, Tandi na baadhi ya tamthilia nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrendi, anayejulikana kwa jina la Fred Kiluswa bana. Sasa siku ya jana bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumepokewa na taarifa za msiba za aliyekuwa mwigizaji wa hizo tamthilia ambazo nimekutajia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, na Mange Kimambi kama ilivyokuwa kawaida yake bana, amewasanua baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kufahamu kwamba nini sababu ambayo imepelekea kusababisha kifo cha mzee mzima Fred Kiluswa wa hizo tamthilia ambazo nimekutajia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Sasa Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kuwasanua baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kufahamu kwamba nini sababu ambayo imepelekea kifo cha mzee mzima Fred Kiluswa, na Mange Kimambi ameandika kwa kusema kwamba mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia baadhi ya mashabiki, lakini pia baadhi ya wale ambao wamekuwa mkinifuatilia juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa huko nchini kwenu Tanzania kuwahusu hawa wasanii wenu ambao wamekuwa mkiwafuatilia. Wimbi la wasanii bana hivi sasa limekuwa likikumbwa sana na tamaa za kuwa na maarufu, lakini pia limekuwa likikumbwa sana na tamaa za kupata mali, lakini vile vile kupata majina. Wamekuwa wakiingia katika mahusiano na wanawake ambao kiukweli wamekuwa na matatizo, lakini pia kwa upande wa wanawake wamekuwa wakiingia katika mahusiano na wanaume ambao wamekuwa na hayo matatizo. Kwa dhahiri kwamba wamekuwa wakiambukizana haya matatizo, na itoshe tu kusema kwamba kifo cha Fred Kiluswa bana, sababu kubwa ya kifo cha huyu mkaka ni kwamba naye pia aliathirika, kwa maana kwamba alikuwa kwenye listi ya wasanii ambao wamekuwa wakitumia dawa. Sasa ikumbuke tu kwamba Mange Kimambi amekuwa akiwasanua baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia game ya muziki, lakini pia game ya Bongo Movie mara kadhaa pindi ambapo wasanii wanapokuwa wamekufa. Na tuliona kipindi fulani hivi mwanadada Dida Mashamsham ambaye alikuwa katika tasnia ya masuala sana haya, lakini upande wa utangazaji, Mange Kimambi aliwasanua baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba Dida Mashamsham bana alikufa kwa kuathirika. Alafu pia tukaja tukapokea taarifa ya kifo cha mwanamama Grace Mapunda, nako pia bidada Mange Kimambi aliwasanua mashabiki kwa kusema kwamba Grace Mapunda naye pia alikuwa akitumia dawa, kwa maana kwamba naye pia alikuwa akiathirika. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza kusema kwamba kwa nini Mange Kimambi kila msanii anapokufa huwa anazungumza masuala ya kuathirika, kuna nini ambacho anakifahamu Mange Kimambi? Wapo ambao wamekuwa wakiamini hiki ambacho alikuwa akizungumza Mange Kimambi kusema kwamba huenda Mange Kimambi bwana ni kweli, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia taarifa za ndani zaidi. Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa za msiba wa mzee mzima Fred Kiluswa, na walipofuatilia za ndani kabisa wakagundua kwamba chanzo cha kifo cha Fred Kiluswa bana ilikuwa ni alikuwa hospitali, kwa maana kwamba ni muda mrefu sana alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa ambao watu wengi walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda hiki ambacho nikizungumza mwanadada Mange Kimambi kikawa kina ukweli bwana, kwa maana kwamba Fred Kiluswa bana huenda naye pia aliingia labda kwa jimama ambalo lilikuwa na matatizo, huenda naye pia ameambukizwa, na ni swala ambalo sio la kumkatalia mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza. Lakini on other side, kwa upande wa mashabiki ambao wamekuwa waamini Mange Kimambi, nao pia wameingilia kati hili swala kwa kusema kwamba Mange Kimambi bana ni muongo, hakuna chochote ambacho anakifahamu kuhusu wasanii wetu wa Bongo, ila tu ameamua kupitia hii misiba ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Imekuwa ni kawaida kila mwisho wa mwaka bana wasanii mbalimbali kupoteza maisha, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Mwaka jana tuliona mwisho wa mwaka tulipoteza wasanii wetu pendwa, wasanii ambao walikuwa wakifanya poa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini pia kwenye tasnia ya Bongo Music. Kwa hiyo dhahiri kwamba imekuwa tu kama ni kawaida, kwa maana kwamba watu wengi wameshazoea inapofikia mwisho wa mwaka wasanii wengi huwa wanakufa, na ni matatizo tu ya kawaida, kwa sababu kifo inaposababisha kuonekana kwamba mtu amekufa, watu wengi wanakuwa wakizungumza mengi sana kusema kwamba kifo kimetokana labda na ugonjwa fulani, lakini itoshe tu kusema kwamba muda unapofika bana hakuna namna, kwa maana kwamba utakufa tu, hata kama ukiwa mzima utakufa tu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi sio kitu cha kumuunga mkono kabisa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao huwa wanazungumza mambo ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa wasemaji wa marehemu, hapa namzungumzia bwana mkubwa JB ambaye alikuwa karibu sana na mzee mzima Fred Kiluswa, na tuliona kipindi fulani hivi alikuwa akifanya naye kazi kwenye kampuni yake ya Jerusalem Film, na huyu ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakiongozwa na mzee mzima JB. Alipata wasaa kulizungumzia hili swala na kutoa sababu ambayo imepelekea au kusababisha kifo cha mzee mzima Fred Kiluswa, na JB bana alizungumza kwa kusema kwamba kifo cha Fred Kiluswa bana kimetokana na matatizo ya moyo, kwa maana kwamba mzee mzima Fred Kiluswa alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo kwa muda mrefu na mara kadhaa walikuwa wakimkimbiza hospitalini. Kwa hiyo hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui marehemu amekufa kwa kuathirika ni taarifa ambazo watu wengi wamekuwa wakizigushi, na kama ilivyokuwa kawaida bana, msiba unapotokea kila mtu huwa anazungumza lake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alizungumza bwana mkubwa JB, baadhi ya Mashabiki wameunga mkono kwa kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli bwana mzima Fred Kiruswa alikuwa anasumbuka na maradhi ya moyo, na ndio haya ambayo yamepelekea au kusababisha kuondoa uhai wake, kwa maana siku ya juzi walimkimbiza hospitalini kwa maana kwamba alizidiwa na haikupita hata siku mbili hospitalini bwana mkubwa Fred Kiruswa. Siku ya jana tukapokea taarifa za msiba wake bwana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hiki ambacho mzungumza JB, baadhi ya mashabiki wamekiunga mkono na kucrash kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana, kwa kusema kwamba Fred Kiruswa amekufa kwa kuathirika. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya taarifa ya kifo cha mzee mzima Fred Kiruswa, na tukupita hata miezi miwili bana tokea tumepokea taarifa za kifo cha mwanamama Grace Mapunda. Kwa hiyo tasnia ya Bongo Movie bana, tumekuwa tukipokea taarifa za misiba kwa maana kwamba huenda Mwenyezi Mungu bana ameamua kuvuna roho zake kwenye upande wa Bongo Movie bana, kwa maana kwamba huu sasa ni msiba wa tatu kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, na sababu kubwa ambayo imepelekea kifo cha mzee mzima Fred Kiruswa bana ni matatizo ya moyo. Kwa hiyo hiki ambacho nimekizungumza Mange Kimambi sio kitu cha kuunga mkono juu ya hiki ambacho amekizungumza baadhi ya mashabiki bana, ambapo amekuwa akimwataki bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza. Na ikumbuke kwamba Fred Kiruswa bana kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba amecheza tamthilia kama Huba, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao alicheza Huba, lakini pia alicheza kwenye tamthilia ya Tandi na tamthilia nyingi sana ambazo alicheza bwana mkubwa Fred Kiruswa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba roho ya marehemu Fred Kiruswa ipumzike kwa amani, amen. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Endelea kusalia nasi, tutaendelea kukusogezea mfululizo wa habari za mazishi ya mzee mzima Fred Kiruswa, kwa maana kwamba kwa sasa hivi mwili wake uko hospitali, uko mochwari, na tutaleta taarifa ya namna ambavyo ataagwa kama ilivyokuwa mwanamama Grace Mapunda, lakini pia tutaeleza kwamba wapi atakapozikwa, kwa maana kwamba msiba utakuwa wapi kutokana na tutapoendelea kukusanya mfululizo wa hizi habari. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Sisi kama Bio Media tunatoa pole ndugu kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamepokea kwa masikitiko makubwa juu ya msiba wa mzee mzima Fred Kiruswa. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Roho ya marehemu Fred Kiruswa ipumzike kwa amani, amen. Baki nasi for more update.